Mbwa ana tabia ya kumbweka mtu yoyote hata wewe mwenye mbwa anaweza akakubweka. Hivi mnanielewa au mnasikiliza? Hebu wanaonisikiliza nyosha mkono juu. Anasema hata mbwa anaweza akambweka mbwa. Mbwa hana adabu. Ndio maana nikasema Ayubu aliweza kubwekwa na Ibilisi. Yaani kwa lugha nyingine, Ibilisi angemjua kwamba Ayubu ni mtu wa Mungu, asingefanya huo ujinga. Maana baada ya kumbweka Ayubu alikuja kubarikiwa mara ngapi jamaa? Kitabu cha Ayubu ni kitabu cha wanandoa, ni kitabu kilichokomaa. Wanandoa lazima wapitie uzoefu wa Ayubu. Mwanamume akitorosha mtoto ana mapepo, kumbe ni mbwa anakubweka. Wanaonielewa punga mkono, watu kwa pamoja. Sasa tatizo ni nini? Basi ndoa yangu ina mbona Ayubu amebwekwa mara 7 mara 10 akatulia? Wewe mara moja tu mwanamume ameoa umeyumba. Sasa naona niende nyumbani Tarime nikapumzike. Sikiliza, usiogope kelele za nini jamani? Nimemaliza, naweza kuomba. Mbwa anaweza akabweka Ayubu afya yako. Mbwa anaweza akabweka uchumba wako. Mbona hamunielewi vijana? Hujachumbiwa halafu kanisa zima likasema, Flora, huyo kijana aliyekuchumbia wakwakwira sana kifafa mara 7. Yaani kuna watu. Usiogope kelele za mbwa kwenye ndoa yako mama. Mbwa anaweza akakubweka. Mama Arumba, una miaka mingapi kwenye ndoa? Hujasikia hata pale sebuleni mama mama. Yaani mbwa. Wewe mama nisikilize nini, achana na huyo. Nisikilize mimi. Mbwa anaweza akabweka afya yako. Anaweza akabweka ndoa yako. Miaka ile ya 70 sijui themanini ngapi. Nimeoga naenda kuposa. Piga miwani yangu na mkoti vizuri. Jamani shetani. Kwao na binti kulikuwa na mbwa. Jamani kulikuwa na nini jamani? Weka fence ya minyaa. Watu walikuwa wafugaji kama Wakuria. We mwanamume uko kanisani hata bajeti ya mbwa huna. Bajeti ya yebo za mke huna. Ila kuimba hana kuja. Kuendesha ndoa sasa hivi inahitaji gharama kama kuendesha boda boda. Wanaonielewa? Boda boda bila wese itaenda haitaenda? Si kama mzee unanielewa? Wakati nakaribia kwenye ule mwenyewe, nina vijana wapambe wameoga, wamejipaka mafuta ya ng'ombe, mambwa makali yanabweka, inabweka linarudi nyuma. Sasa sijui ule ujana, nikamwambia wenzangu, wamesema kuna mbwa wenye vichaa, ni afadhali huyu binti anipite, ila kuumwa na mbwa ng'o. Nikarudi. Niliporudi kumbe usiku ule ule vijana wengine wamempigia hesabu mabinti, kesho vijana wengine wakaingia kuposa. Usiogope kelele za mbwa. Mbwa anatisha, anaweza akatisha ndoa yako. Mwanamume akakusanya vimada kama kwa Sulemani na Mshulami. Usitishwe na kelele za mbwa, simseme amina. Wanawake wangapi hawa walishaachishwa na mbwa hapa? Kazi kukusanya talaka tu pesa. Namshukuru Mungu aliponiangalia hakimu titi limetulia akanipa talaka. Sikiliza mama. Yaani kama kuna watu wajinga duniani ni wale wanaopewa karatasi imegongwa muhuri, mwanamume anaenda na wajanja. Wajinga ndio wao. Yaani ndoa yangu nimpe mwanamke mwenzangu nigongewe. He. Usiogope kelele za mbwa. Mbwa anaweza akabweka uchumba wako. Si kama mdada unanielewa, wachumba wa siku hizi nao ni wao wachwala. Akikuchumbia ukimkubali kila siku mnaye.
Usaniuziaje mbuzi kwenye gunia? Eleweka basi, ndoa ni ngumu ni ikifungwa na wachungaji ni Goliath. Yeah. Eleweka basi, angalau nipige busu. Binti! Ila wewe naye nicheka niachie mimi hao. Bwana asifiwe. Vijana wapiga busu wapo hawapo? Hawajatulia kwenye kambi letu. Si ndio ametuharibia mabinti wetu? Kijana anaendesha shule Sabato, moyo wa uhai, damu nyekundu ya mzee. Akishuka tu binti kwenye mimbari wanaye. Achana na mchungaji, kwani mchungaji atakuoa? Si mimi ndio nataka unisikilize. Unawaona wazazi wetu tunavyowalia ndoa. Nikikuta hali mbaya ya Goliath, sikiliza wewe binti, sikiliza. Hebu wanaonielewa tupungiane mkono hewani. Bwana asifiwe.
Usiogope kelele za mbwa. Ninaongea na mama ambaye ndoa yake inapwekwa na ibilisi. Leo ni mwaka wa 10. Mama hapati tumizi.
Mama tulia. Uolewe na mzungu, Mwafrika, mchimbaji, ndoa ni zile zi.
Kila ndoa ina mbwa anabweka.
Labda utakuwa unabadilisha sampuli wa Kuria au Wasukuma Wajita.
Ila ukiamua kukaa vizuri, somo linasema
usiogope kelele za nini jamani? Si kama binti, mbona umeenda mbali kiasi cha mwanangu? Hili ni somo la watu wote na mimi sikujui. Pasa ameambiwa ujumbe wangu.
Naongea na mabinti ambao leo ni mwaka wa 3 eti ni uchumba, lakini alishaolewa na yeye anajua kwamba mimi naimba nadanganya mchungaji, ila ni mke wa mtu.
Kuna vijana ving'ang'anizi eti akikukomalia Samina unaye, Philadelphia unaye kama nyoka.
Ukikataa nakwambia umekataa,
Endelea na mchungaji wako sasa. Ndio maana vijana wengi waaminifu kanisani wanateseka kupata wachumba. Si mnalielewa hilo? Ni kwamba wamegunga. Wale akina Ncheye akiuza tu amedondoka kwenye migomba. Sawa sasa, lakini unipe na majira na kondom.
Sikiliza.
Ila wachungaji wa kanisa ya 21 tuna kazi ya ziada. Juzi nimeenda kuzika mwimbaji wangu mahala. Pande la kijana likiimba sauti ya tatu. Mama yake mzazi akaja, pasa kabla hamjamaliza nikuone hizi dawa zake. Wakati natupia tu, tunaelekea kutupia udongo, kutupia hivi, kumbe kwamba ni nini? Nikadondoka kondom 5. Sikiliza vijana. Vijana ambao wameshindwa kuwa waaminifu, eti utachelewa. Kwaya kidogo, sale kidogo, busu kidogo. Sikiliza.
Ayubu amebwekwa mara ya kwanza, kondoo 7,000 zikaisha. Amebwekwa mara ya pili, ngamia 3,000. Amebwekwa punda 500, jozi za ng'ombe 500. Ayubu akabwekwa afya yake. Ayubu akabwekwa mke akamkataa.
Wewe mwanamke hajakukataa, anarudi analala sebuleni na wewe unaomba talaka pesa. Kama ni hivi mwenzangu, leo ni mwaka wa 8 analala sebuleni, nimeona sina thamani yoyote. Muulize Mshulami mwenye wanawake 1,000 akiingia mwaka huu AD mpaka mwaka mwingine ndiye arudi kwa mwanamume,
ila mama ametulia.
Usiogope kelele ni jamani. Tapeli tu natusumbua. Kanisani mafundisho unayo ya kumrejesha mwanamume. Kuna juma la urejeshaji, la kurejesha ndoa. Oga vizuri, muombee mwanamume, mnunulie suti, lakini ni malumbano tu. Pasa mimi niona huyu mwanamume tuachane naye. Hebu nikuulize swali, unaachana na mwanamume unaanza 28. Tupungiane mkono wenyewe. Kwenda kuanza namba 1 ni mzigo, ni baraka. Na siku hizi dunia imebadilika.
Mamama yako kwa mishangazi. Wewe mama kuja kuonekana, utakuwa unaoga mara 7 kama Naamani, wakukuona sasa. Unajimwagia wese, wanakucheki tu wana nzengo.
Ukisha kutulia kwenye ndoa, kaa utulie.
Wanaonielewa nyosha mkono juu.
Kila ndoa ina changamoto. Ayubu amekataliwa na mke, baba wa watu ametulia.
Nimegundua wanawake wengi ndoa wameshabadilisha siku hizi ni biashara. Mwanamume ukiwa na hali ya na msauzi na geti, baba Joy kaoge.
Ila ukiishiwa,
mama kihelehele, ozi maisha alikuwa anahonga kule Samina,
ila zikiwepo kimya.
Muulize mke wa Ayubu, zilipokuwepo kondoo 7,000, mama kimya. Kosa mzee alipoingiliwa na ngoma ya usaha. He? Kwani kama mama akasema, ndugu zako hawaji. Pasta nimechoka. Ndugu zake na mwanamume hawaji.
Lakini mwanamume unapokuwa na unga wa pilao.
Wangapi wamewahi kuona unga wa pilao? Hii mama anaimba kwa Sayuni, sisi tunataka sisi waimbaji wote. Sikiliza.
Kwenye ndoa jifunze kukutana na magumu. Sehemu ya magumu ni sehemu ya shule ya Mungu. Simseme amina jamani. Usipende mambo laini laini kwenye ndoa, unadanganywa.
Ninyi akina mama wakisukuma mnao mwaga mchele, mwanangu kikuta mlenda rudi nyumbani ule chips. Sikiliza, mnadanganyana. Hivi mbwa akisha kuwa kichaa, wangapi amewahi kumwona mbwa kichaa? Waliwahi kuona mbwa wa kichaa wangapi? Hakuna hata mmoja. Mbwa akiwa kichaa utamrudisha tena? Si dawa yake ni kupigwa afanyaje?
Mwanamke akisha kuonja kuolewa, huyo amekuwa mbwa kichaa, achana naye.
Arudi nyumbani kufanyaje? Ninyi mnaodanganya watoto wa watu, rudi nyumbani.
Huyo ameshakuwa nyoka, acha aendelee na maisha yake yeye mwe.
Kabinti kabeseka anasema pesa hiyo umeipiga vizuri. Sikiliza. Kama mnasema mimi nasema uongo, mama wa Tarime. Umewahi kuona mwanamke? Mimi wamenisumbua sana kwenye uchungaji. Tena waliponijua najua mambo ya familia. Pasa, mimi naona nikae hivi hivi. Mambo ya kuolewa ni sawa. Mama sawa. Mama anapata chumba, anapanga. Ndani ya wiki 2 anaingiza madume. Pasa, huu mwili haukai kwa lishe na nondo na kokoto za ruzu. Sikiliza.
Si uliniambia ya kwamba huwezi ukakaa na mme? Kwa nini tunadanganya ndoa za watoto na kuwarubuni?
Mwanangu rudi nyumbani, nitakupa kibanda. Mwanamume mwenyewe hana mbele wala. Mwanangu siku moja akaja anajiuliza, kamwambia utavuna kila ulicho. Tukaachana naye mpaka leo yuko kwenye mji wake.
Leo watoto tumewaharibia miji yao, akiguswa tu kidogo huyo
amesinyaa kama konokono. Mama nimepigwa, nimechoma kisu kwenye kitovu kinavuja usaha. Akina mama mnaoweka umbea, ndoa na iheshimiwa na watu. Washiriki wangapi wamejiletea laana hapa, hawana heshima kwenye ndoa za watoto wao.
Wao ndio wavurugaji wakubwa.
Mbona hamuniangalii? Kwani nakuhubiria wewe, si somo la watu wote. Bwana asifiwe. Unaniangalia kama kwamba natangaza send off. Hakuna walioharibu ndoa za watoto wao hapa. Mbona baada ya kumharibia umeshindwa hata kumkalisha wewe? Yuko Morogoro. Amekutumia viatu hapa vya mchomoko unakaa navyo. Ndoa za watu zinalia Morogoro, wewe unasema pesa mwanangu Flora na nashukuru yule binti angepata mtu wa kumoa, ana roho nzuri. Kweli mtu anahongwa, ndoa za watu zinalia, unasema ana roho nzuri. Ila wewe mama, sijui hata ukoo uliotoka. Wanaoniona punga mkono sema. Sikiliza. Siogope kelele za mbwa. Dhamira ya Mungu ameanzisha familia kama agano takatifu la ndoa, liheshimiwe, lisiletewe uharibifu, liwe ulinzi wa kiroho na wa kisheria na wa kijamii. Wanandoa wanapooana, Wanandoa wanapofanya jamani, wanaingia mikataba ya aina ngapi? Mikataba ya kwao na Mungu, mikataba yao ya wanandoa na mikataba yao na wazazi. Ndio maana unaona wanaochezea ndoa wanaambulia laana. Mpaka wengi anaenda tu serikalini kuomba talaka. Nimeona niko unaweza ukapewa talaka na serikali, ila kwa mujibu wa ndoa za kanisa, kama mwanamume hajafa hajazini, wewe ni mfungwa. Kuongeza uzinzi na ushoga na usagaji tu. Ndoa na iheshimiwa na watu. Kazi yetu sisi wachungaji tunazosisitiza ni kwamba mwanandoa huyo akiwa ametulia, lazima atengeneze mazingira ya kupata cheti cha ndoa, tumhudumie, tumulasimishie, ili kwamba mume wake akilala haki zake za ndoa za kifamilia na machungu aliyolia, na yeye apate kipoza njaa. Bwana asifiwe. Unaambulia tu kulia, halafu nyumba yanaandikishwa watoto. Hivi una akili wewe mama? Mama tulia, kuna kiinua mgongo. Wanaume hatuchelewi. Zege inamwagwa juu ya jamvi, unaanza kuimba rohoni, wajinga ndio wa nipungieni mkono. Yaani kuna akina mama kule Katoro umeacha nyumba ya Msauzi, Sengerema umeacha, unazunguka Tarime umeacha nyumba. Yaani wewe ni mwanaume, usiniguse. Sawa sawa na wanaume wanaoacha miji yao. Yaani mwanamume ukisha kuwa mwoga wa kuacha boma lako, sijui hata utakaye muoa. Tunazidiwa na wapagani. Juzi nimepanda basi pale, kijana mmoja sijui akafanyaje, akawa anaambiwa na Likonda, komaa. Kwenye ndoa ni kukomaa, sio kuleta maelezo.
Mwaka wa kwanza sijui mwaka gani sikumbuki, nilipeleka mke wangu kliniki. Unakumbuka mama Kulasa, tuenda kliniki na baskeli haina pedo. Sururu. Sururu.
Nilipofika pale kliniki,
nilipofika wapi jamani? Wewe ndio Paulo Kulasa? Ndio. Balozi wako nani? Nani si Manumbu. Sawa, Ulizaliwa mwaka gani? Sawa. Huyu ndio mke wako? Ndio. Hii ni mimba ya kwako? Ndio. Iliingia lini?
Tangu maswali yao niuza sijarudi tena mara ya na sina mpa.
Punga mkono kwa pamoja.
Kwenye ndoa sio kliniki. Maelezo unaweza ukayapeleka kwenye ndoa, beba msalaba kwenda Kalvari.
Wanaonielewa nyosha mkono juu. Unarudi nyumbani kueleza wazazi wakwambieje, oh, mwanamume wangu siku hizi haileti matumizi, alafu ndoa nayo ya kusuasua kama umeme wa TANESCO, ili mama mkwe akusaidie. Mama mkwe naye kama ana akili, mpaka unasikia madhaifu ya baba mkwe na unayasikiliza.
Wewe ya kwako ndo imekushinda, mwanaume alishachomoa miaka 700 iliyopita ID. Sasa umeingilia kwa wakala wa kuvunja za wenzako.
Wanaume siku hizi hawana akili. Yakikushinda si unakuja unakaa hapa. Takuwa unapangisha nyumba, unaanzisha kuchoma mkaa. Unaacha ndoa yako kwenda kuuza fungu la mkaa. Hivi una akili? Wanaonielewa punga mkono. Wanaonielewa.
Mwili huu kuunyima ngono sawa sawa na kuunyima chakula kwa wale walioolewa.
Sijaongea na vijana, hii sio darasa la vijana. Pasa nilimuelewa vizuri. Si wewe cheza.
Kwa wale walioolewa, mwili huu kuunyima chakula chake
mwenye kudhulumu na azidi ku.
Ndio maana unaona wanaume hatuna tumeshadhulumiwa tukatosha.
Nawe mama unaye cheka na ziada.
Mwanamke aweze kupata haki ya cheti cha ndoa, faida yake ni nini? Itathibitisha uhalali wa ndoa yake mbele za mamlaka ya sheria ya nchi na mbele za kanisa, ili siku moja haki zake za kindoa halali zisipotee.
Nafundisha muwe na ndoa zilizotulia, ili mwanamke akikata moto unasemesha tu, unaonyesha bango lako, sema pasa aliyelala ni mume wangu, alikuwa mcha Mungu, nyumba zangu ana ndugu asiniingilie. Mama umemaliza. Lakini unaolewa olewa tu, ukiona hali ya unarukia rukia, unarukia rukia kwenye kuruga, utaishiwa tu kuolewa, lakini hutapata haki zako za ndoa.
Utaishia tu kuwa mdangaji, mrukarukaji. Na hasa akina mama, sijui kama ni mafuta ya maparachichi, mimi sijui. Maana ninyi mnapokula na kushiba, na wanaume wakiona vishindo vya wenye ukoma huwa wanayeyuka kama korona. Mdada, nimekupenda, mke wangu ametoroka leo na miaka 7. We sawa, nisubiri kidogo, wiki ijayo nishughulikie talaka. Kaka yangu ni mheshimiwa, atanishughulikia. Anakudanganya kaka yako. Ila wewe naye nichungulia, wanaonichungulia nyosha mkono. Ndoa na iheshimiwa na watu na pakulala pawe, lakini ndani ya heshima ya ndoa kuna changamoto za mbwa. Baba anaweza akaugua. Kwa mfano leo wanaume wengi tuko hoi bini tabani. Wewe kila siku unashuka kwenye mashimo, unapiga duara, unatoka na mawe kama hayo kila siku, alafu kayaponde ponde upate dhahabu. Una kitu cha kusema? Si ukija umejilalia kama nyoka za Shinyanga. Tuli! Mwanamke anakutikisa unakoloma. Umetosha haujatosha? Wewe kama unataka mwanamume awe na akili timamu, mpangie zamu. Weka ratiba, juma hili la kwenye machimbo, juma hili la kuokoa familia, juma hili la kwangu. Mama ndiye anakuwa na ratiba. Usimwache mwanamume anazagaa zagaa. Acha ufugaji wa kienyeji. Unafanya ufugaji wa kienyeji. Nimejaribu siku moja nikanunua kuku watano, nikawaweka eti bei poa kwamba hawana gharama. Yakaenda kuzunguka kule, yakala mautumbo ya kuku wengine, yakaja yote na videli ya. Mwanamke mwenye akili timamu alichaachana na ufugaji wa kienyeji. Watu wanafanya ufugaji wa kisasa, ila una gharama. Una nini jamani? Uwe na dawa, uwe na chanjo. Mwanamme mpe supu, mpige suti, mpige saa. Unakaa kiasara hasara pesa. Mke wangu mme wangu ameenda na limama lina miaka 104. Sasa wewe umeachwa na 35. Ulikuwa unafanya nini? Si wajinga ndio wanaoliwa. Mwanamke ni kujipendekeza. Baba, nimeona kamkoti japo sikuwa na hela, nimekuchukulia, kumbe yeye ndio unataka alipe. Baba hatoi matumizi, mama mwizi, familia ya majangili mangapi? Halafu jioni ndio wanamdanganya Mungu, njoni tuombe, tupe moto. Subiri kama utaona moto, utakuwa unasikia tu majivu, ila moto hutau. Maombi ya kitapeli. Mnajua hamna dini. Muulize Sulemani. Anakusanya wanawake 1000. Mama mcha Mungu anamlilia Mungu, ametulia. Kama hiyo haitoshi, muulize Hana. Miaka 20 hana mtoto. Penina linazali na mziaki. Mama ametulia. Mbona we mama umeshindwa kutulia kwenye ndoa? Una mapepo au una majini? Wanaonielewa nyosha mkono juu. Kihelehele. Mwanamume tu ameenda kutafuta miaka 2, mwanamke alishajipatia talaka. Mwanamume akikaa nyumbani pesa, wanaume wa leo hawaleti matumizi. Ukitoka tena unaacha matumizi, mwenzako anaanzisha kijiwe. Mbona hamtabiriki wenzetu? Tupungiane mikono wanaoeleweka. Sikiliza. Usiogope kelele za mbwa. Mama, jifunze kukutana na magumu. Magumu yanakukamilisha tabia yako. Kitabu cha Ayubu ni kitabu cha wanandoa, ni kitabu kilichoivwa. Simseme amina jamani, hakina kona. Na mpaka vijana wamekata tamaa kuoa. Miaka 40 hajaoa, unategemea tuje nimpeleke wapi? Ndio wanaoishi kwa energy. Akisikia harusi anakunywa energy 9. Sikilizeni vijana, achaneni na energy, ni hali mbaya tunakoelekea. Vijana mnaogonga energy mtatuambia tu muziki. Iwapo sisi wazee tunaishi kwa kunywa mkojo wa punda. Yapo majamaa mle barabara, wanaume wote mnao feri feri, kuna mkojo wa punda.
Wanajifanya wanaume hawaendi. Nenda saa 4 usiku utawakuta na tai zao wamejipanga. Unasema nisiwasalimu, ni aibu. Sikiliza, ndoa na iheshimiwe na watu. Kwenye kila familia kuna changamoto zake. Changamoto zinaruhusiwa na Mungu ili kutukomaza kitabia. Jifunze kukutana na magumu. Mambo magumu yatakusogeza kwa Mungu. Wewe mama unatoka wapi? Mama simama juu. Umewahi kuona mama ana duka la bilioni 2.4 atawahi shule ya Sabato? Saa 4 ndiye anatinga, saa 4 na robo anatinga. Kinoma, kiuno kiko nyuma, mke wa tajiri. Anawahi tu kwenda kuwa shemasi kwenye makambi, wamtambue watu wote kwamba ni mke wa kigo. Ila dini hai. Fanya utafiti, wanawake wengi ambao wanaishikilia dini ni wale walio na yebo na kitenge kingapi? Uliza mama aliye na sanduku kama fuso hapa, kama ana dini. Jioni analala kwenye godoro na mbembe. Nilitaka nirudi. Nilipojilaza nikasikia pepo zinanizuia. Sikiliza akina mama, mnapobarikiwa mtukuzeni Mungu wa wapi? Ka. Waume zetu wameshatekwa nyara na vimada. Bana vitu na wanaume mkandani. Angalieni hapa kama una mwanaume, angalia hata wa kwako. Amekuja tu kwenye makambi kugugwa kuangalia wahubiri. Hana dini, hana Biblia, hana leso, lakini jioni anakudanganya, njoni tuombe, waamsheni watoto. Hivi mpaka watoto waombe mpaka wamwagiwe maji, hiyo nayo ni ibada. Wewe wawashe watoto kwenye uso, nitakupiga. Hiyo nayo ni dini ya maombi kama sio utapeli. Kutangaza kwamba hatuna dini nyumbani hamna. Na wapenda vijana, yakimaliza tu chakula huyo kulala, maana yameshajua nyumbani hakuna dini. Usanii mwingi. Kanisa limejaza wasanii tu wenye tai nyingi. Na mimi kwamba tuna wanaume hapa. Wewe kweli unakuja kwenye makambi nyumbani huna dini. Ukija kwenye makambi anakuja. Yeah, huna dini, mwanamke anakuangalia sema kumbe pepo wangu leo ana. Hebu wanawake walionunuliwa makesha na ume zao ya kutoka rohoni, mke mpendwa okole, acha walioletwa magauni. Mama uliyenunuliwa kesha na mume wako simama juu. Acha uliyejinunulia kama msimbe. Wanawake walionunuliwa makesha na waume zao wapenzi simama juu. Ni mdada mmoja yuko kule, wa pili kama mama. Wengi ni wazalishwaji tu. Tunajua kwamba hatuna wanaume, tuna wazalishaji. Na wameenda mbali, akikubebesha mimba, hata mimba nao anaanza kushutuka. Hii mimba sio ya kwangu, nilikuwa kwenye makambi mwezi wa Ramadhani. Ni wale wale. Hakuna wanaokataa mimba za watu. Mpaka watoto wameasiria kisaikolojia. Baba yako alikukataa. Na kwenye mandoa mkigombana, mpaka na watoto tumeshawaambukiza. Ndoa zingine mpaka watoto ndio wamekuwa wa, hebu njoo wewe mtoto binti njoo. Wewe binti njoo. Na wewe kijana kutoka Tarime njoo. Njoo binti yangu. Tembea tu mwanangu. Mabinti wazuri wamo kanisani wametulia, waoaji sasa. Unaona hawa vijana, kaeni mbali tusichukuliwe picha, kaa mbali. Hawa vijana leo kuko mzee. Hawa vijana leo ndio wamegeuka kuwa wasuluhishi wa ndoa zetu. Si ni aibu jamani? Kijana kama huyu hajaoa anasuluhisha ndoa ya kwangu. Ni laana sio laana? Huyu mtoto akioa, sina yeye ni mzigo ule ule kwenye ndoa yake. Maana tumbiliona tumbilifanya. Hawa leo ndio amegeuka kuwa mama na wewe. Nimeenda ndoa fulani. Binti kama wewe anamwambia mama yake, wewe mama na wewe ungenyamaza tu akazabuliwa kwa futa. Na wewe ni wale wale na baba yako lione. Sasa binti akatulia. Nendeni mwanangu mkakae. Ikiwa ndoa zetu ndio zimegeuka, watoto wetu ndio wasuluhishi, tumeshindwa sisi wenyewe. Watoto tunawalisha laana na sisi tunajiletea nini jamani? Migogoro kwenye ndoa ipo, usidanganywe. Ndoa ni sehemu ya shule, kuna vema Kuna good, kuna excellent. Hakuna mahala ambapo wewe utakuwa very good. Kuna mahala pa kukosa. Mnasahihishana. Leo mwanamume ukimwambia umechelewa nyumbani kuja, he, nilikuwa kwa malaya wangu. Si umesema nachelewa? Nilikuwa kwa malaya wale wale. Sasa si utoke? Mbona hutoki? Nimekuita shemeji. Huyu mwanamke naona anataka kuniendesha. Yaani wewe usiwe unaambiwa kila ndoa lazima iwe na nabii. Daudi alionywa na Nathan, na wewe lazima mwanamume uonywe na mwanamke, na wewe mwanamke lazima uonywe na mwanamume. Kila ndoa lazima iwe na nabii. Bwana asifiwe. Wenye kuonyana sasa, he, pasi ananiambia si tumekutana watu wazima tugawane. Aliyeleta neno kugawana, gawaneni. Wanaonisikiliza punga mkono. Mnapogawana mnisikilize. Mnapofanyaje? Mnapofanyaje? Mbona ukanda wa Gaza mzungumzi? Mnapofanyaje jamani? Kuna mawili tu. Mnapogawana pa pa, mmoja anaenda na baraka, mwingine anaenda na laana milele, mwingine baraka milele. Popote pale wanandoa wanapogawana, fanyeni utafiti. Hamuwezi mkagawana wote mkaenda kuanza maisha fresh. No. Kwa nini mtishwe na kelele za mbwa? Mbona Ayubu hakutishwa? Akumuwazia Mungu ubaya. Oh, pasa. Mungu mimi ameniona nini mimi jamani? Mwanamume wa kwanza akafa. Huyu naye ni mzinzi kama mbwa. Pepo wewe. Tunapokuja kwenye makambi, serikali inatupa nafasi ya kuzifundisha familia zirudi kwenye maadili, na moja ya maadili ni kuacha zinaa na uzinzi. Tufundishe maadili mema. Sisi ni chumvi. Bwana asifiwe. Nani ndoa yake ina maadili hapa? Kila ndoa ina maelezo. Ukimuuliza mwanamume, sasa mke wangu sala unazomwona amepimwa na maganga. Mama naye ukimuuliza, mume wangu analikimada amelizalisha Morogoro. Ndoa ni mazungumzo tu ya uzinzi. Yesu anakuja. Tunapomsubiri Yesu, tusiogope kelele za nini jamani? Shetani anaweza akabweka ndoa yako, anaweza akabweka afya yako, anaweza akabweka uchumi wako, anaweza akabweka wanao. Shetani anaweza akabweka hata kwa mtu anayemlisha. Kikomo cha shetani ni kujisalimisha tu kwa Yesu. Nani jioni ya leo anasema pasi, mbona kama ni hivyo mimi nisalimishe ndoa yangu kwa Yesu? Kama migogoro nimefanya miaka mingi, nimeoa wanawake akiunisaidia, hata huyu ni migogoro tu, hata mimi naona tunaenda kuchoma moto. Kwa nini haya mafundisho haya yasiniokoe na nyumba yangu? Hebu inamisha kichwa chako. Inamisha tu kichwa chako kwa kawaida tu. Jiulize swala kwa hivi, nitaendelea mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Ndipo Yesu unamwona anaziita ndoa. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Inua kichwa chako. Swali la pili, je, nimeitendea haki nafsi yangu kuileta kwenye makambi bila sadaka ya kambi? Je, nimelitendea haki kanisa langu kuleta familia ya watu 7 hawana sadaka ya kambi? Nimelitendea haki kanisa langu? Simama juu. Nataka kuomba. Simama juu. Simama juu. Sasa wa mtaa amelala mbele, hajaja leo. Nipatie bahasha watu hawa, kila mmoja awe na bahasha. Watoto kesho ni maandamano, wote watoto hawatakuwa kule, kesho ni maandamano. Kila mtu kwa mzazi wake. Na kama watoto wenyewe hawana sare, kesho ni maandamano. Sadaka ya kambi watoto kila mmoja amepewa na mzazi. Maana lazima kanisa letu tusiliache. Mamigogoro yetu mpaka watoto tumewadhulumu sadaka ya kambi. Sare hawana. Wazazi wanajitunga ubinafsi. Sare 15. Mtoto ana don't touch kama utavi kwamba ni shehe. Hapana. Wazazi lazima waonywe. Leta migogoro tu kanisani ya nini? Watoto kule hawana sadaka ya kambi. Wanaimba tu mapambio. Hawana Biblia. Mama tu anashika mic za kanisa, tunatesi, mimi ni Florencia.
Hakuna acha unafiki. Kama ni Florencia, nenda kwa watoto kama wana lesoni za watoto kule. Sadaka ya kambi shida. Kesho panga na familia yako kumwabudu Mungu. Watoto wana sadaka ya kambi, pandisha wewe nywele. Kesho naenda jina kwa jina, ukoo kwa ukoo, familia kwa familia, Akani kwa Akani, Kaini kwa Kaini. Ukoo usiotoa kesho tujue. Shida ni nini? Kambi la watu 15 au tushindwe. Dakika 15 nitakuwa nimeshamaliza. Mabinti msiotoa, mnaokuja kwenye makambi mawindo kutafuta wachumba ila matoleo hamna. Bahasha hazipo, muniko huna. Godian huna. Haya ninyi wageni wa Tarime njoni ili wenyeji mwe kuna wageni akipewa wanafanya hivi kama ukoma wa kama kila mmoja apepee na bahasha. Wewe tuliyesema kwamba pasa ametulaani maneno magumu, wape ya waimbaji. Watawanyike kesho. Unaona akina mama kila mmoja ni wazuri tu, ameshona sare nzuri, nywele imeramba wese. Uliza.